Sijui kama mlicheki picha ya Richie Spice na Wajackoyah.
Mm.
Yeah. Ian, uliona?
Nimeicheki.
Yeah.
Mm.
So hiyo picha, 'cause nini, mi waga the first dude mu judge sana mafans wa Iko Nini wakiclaim wakisoma body language.
Mm.
Okay.
But hii picha ilibidi jo nisome body language jo.
Mm.
So mi naona ni kama Wajackoyah nani Richie Spice alikuwa ameboeka sana na hii raya jo. We Ian, ulionaje?
Alikuwa na gwaya.
Yeah.
Alikuwa anakaa nikaa na ishuku. Unacheki artist kuna ile look wanapeanaga wakiwa bombed na fan.
Yeah.
Mm. Like, you know. Mse amestick around sana, security iko wapi?
Yeah.
Hakuwa anataka kuwa in that environment.
Yeah.
Mm.
Okay. 'Cause me of course, yeah.
But si ni mrasta ama?
See, the Richie Spice is a true Rasta man.
Na nasema Wajackoyah.
See, Wajackoyah is a fake Rasta man. 'Cause mi kile nachukua, mi nina come from the school of Bob Marley.
Mm. Mm.
Na the school of Bob Marley ni never trust a politician to grant you a favor.
Mhm.
So, of course, sa niko sure Richie Spice maybe place ingine alikuwa ameboeka 'cause uko like, you can't be a politician and be a Rasta man.
Mm.
Unajua?
Mm.
Mm.
Like even Jamaica, sijaonaga kamrasta fulani kapoli iko.
Mm. Zi. Kuna wale wako na dread na ni mapolitician but si wa rasta.
Si wa rasta, si ndio? Yeah.
Because sasa unajua waga wana enjoy sana mapoliticians because ya kutumia watu.
Yeah.
So, Richie anajua.
Yeah.
Vile tu aliambiwa hii raia ni mwanasiasa, alijua tu hapo hivi Wakenya wameenjoiwa.
Yeah.
Because unajua hata unajua ukiangalia Wajackoyah ni mzee.
Yeah.
Richie Spice akimwangalia kama angekuwa mrasta, angekuwa maybe na knowledge kama ya Don Carlos because wanaenda kuka, Burning Spear, anaonekana ni mzee.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa vile anaona hii raya, utakuwaje na durag ukiwa 60? Unajua anajiuliza swali kama
Yeah.
Alafu utakuwaje na durag na wewe ni mtu wa rasta, na durag ni ya watu wa hip hop.
Yeah. Oh, okay.
Unajua Wajackoyah waga anapiga tu durag, anaambia raia za Kenya ni juu raia za Kenya I think hawajui swag za watu wa reggae.
Yeah.
Burning Spear ni ngumu apige kitu kama hiyo.
Oh, so next chape kibobo shanti ile
Ni kibobo shanti you guy ama
Kitaban.
Kimkorino you guy kitaba.
Eh?
you guy kama wewe ni mrasta lazima ishonwe na mkono. Ni kofia ya kushonwa.
Yeah.
Na uzi.
Asi kuna hiyo ya uzi, lakini pia kuna kuwaga na hii akina nani, hii ya
Mm.
Oh, hii akina Anthony B.
design ya Kimkorino jo.
Ile ya Kalonji.
Yeah.
Yeah, akina Kalonji. Yeah.
Hiyo turban sasa lazima. Kama hizo ndio swag zake. So Richie aliangalia akaona hapo Wakenya wameenjoiwa, lakini sasa nifanye nini? Wacha nikubali tu.
Na saa pia lazima niwaulize, warasta wakifight, si ndio?
Yeah.
Uh-huh.
Like Sizzla Kalonji wakifight na Akeplitan, si ndio?
Uh-huh.
Mmoja grabu mwingine taba. Fight inaisha ma.
Inaisha you guy.
Pia ni kama Korino.
Inaisha. Hey,
Yeah.
Piga wako taabani.
na grab the turban rasta. Me I tell you, me I go and kick you, but you not grab the turban. Then wanazunguka hapo hivyo kiraya.
Hapa bila. Yeah.
Mm.
So ukiona unaenda kuchapwa, unasema tu, me I grab the turban. Anakuwa.
And you grab the turban and let a Babylon a ban. You get Babylon a ban. Yeah. So ira inaenda kuperform Nairobi.
Yeah. Yeah.
Alafu apart from Nairobi itakuwa ikiperform pia Kisumu.
Mm.
But sasa ya Kisumu najua iko sponsored by the government.
Mm.
Najua by the Kisumu County government. Alafu sasa kitu interesting ni sasa sijui kama huyu anajua, like ule uko like this is the father of Lupita Nyong'o.
Mm.
Unajua Lupita Nyong'o.
And Nyong'o. Eh.
Yeah.
Eh.
Yeah, kuzira pia unajua sasa shida wa Rasta ni wa Rasta pia hupenda kuchant down politicians. Yeah. So jo ile try kumagine ira yeye ende Kisumu jo. Governor wa Kisumu iko hapo like chant down Babylon nini? Bon a politician a bon.
Russia shoot.
Yeah. Arthur and Red because of a politician. Inaenda kwa serious though.
Eh, eh.
Inaenda kwa serious kabisa, inaenda kwa serious mbaya.
Alafu tumrasta tumjaka. Unajua tuko?
Eh.
Na ni
Yeah.
Eh.
wengi, ni wengi sana. Kwanza Kisumu.
Tumrasta tumjaka tu tuko like yeah.
Mm.
Wako wengi.
Ras nani?
Kisumu ni tao iko na warasta wengi sana.
Mm.
Yeah, yeah.
Wengi sana you guy. Na wanaenda kutokea. Watakuja na Gideon boots.
Yeah.
Na unajua Richie wagamwambia they have to wear the Gideon boot.
Yeah, yeah.
Ana khaki suit.
Yeah.
Ndio uweze ku stand out in a Babylon.
Gideon Buta na kakisu.
Mm.
Na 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 na.
Okay, sijui hiyo melody imenipotelea. Yeah.
Watakaa you guy. Si ni area code za kwako you guy.
Yeah, sina niko like unajua Richie amekuja bwana. Najua Richie, tukishafika pale nikichapa tu njaga mabere. Yoja, lazima njaga imoko. Yeah, jo.
Alafu
Alafu kitu moja funny na hiyo area ni hao wasee wengi, hata Eric Donaldson nani, wengi ni fishermen because ya mahali wametoka.
Yeah. Yeah. Oh.
Na raia mob za Kisumu pia ni fishermen.
Yeah, yeah.
So kuna time mras fulani wa kutoka Kisumu alikuwa ananipigia story ya Eric Donaldson. Ananiambia, huyu jamaa bwana ni mvuvi hatari.
Mm.
Kuja Kisumu, huyu jamaa ni mvuvi bwana, pita na masua. Ni kama waliendelea wanashare hiyo in common. And then again staple food yao ni fish ya kina Rich.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
So kanaenda kumrarukia mbaya.
Mm. Oh, Kisumu kanaenda kumbamba.
Akaenda kumbamba mbaya
Kitam spice up, eh?
Okay.
because hiyo area inakaa home kabisa.
Yeah. Okay. Wow, acha tuone vile wata chant down Babylon. But sasa kitu ingine pia lazima tubonge jo juu yake jo. Security jo. Security mnaona itakuwaje this time? Hapa Nairobi ana perform wapi?
KCC.
KCC, eh?
KCC ya.
Ni KCC.
Ni KCC.
Yeah. Okay.
Entrance.
Hiyo bei tu ya kiras tu.
Cause Kisumu ni 500
Kuanzia tawa.
Eh.
alafu 2000 VIP. Yeah. So you have to be 4 times the man. Unajua hiyo Kisumu 500 alafu 2000.
Yeah.
But in Nairobi waga expect you guys. Uangalie Nairobi I think ni at least 1500. Reggae zinakuwa expect.
Inachezea tu hapo. Inachezea tu regular haiwezi kuwa imefika 2,000.
Yeah, reggae waga expect kiasi. But sasa unajua shida ya hii reggae ya Kenya ni security ya guan. Hata 100 you guy. Yeah.
Inakuga tu ni hata 100 you guy. Hiyo nayo huwezi zuia.
Yeah.
Wajua reggae inapendwa na raia za ghetto, so ni mziki yao.
Yeah.
Na wengi hawana wera sasa you guys unajua tu.
I try kumagine kamrasta kakiibiwa jo. Ndio napata kamrasta kanaibiwa kako like Babylon. Kako like ile like this is not a true reggae fan, a true reggae fan I don't. Alafu unajua hizi raya jo hazikuwagi hata reggae fan. Unajua hivyo?
Si mafano wa reggae you guy.
Yeah, ito. Yeah.
Si mafano wa reggae because nakumbuka kulikuwanga na show ya Culture.
Yeah.
Hiyo time nilikuwa myang. Alikuwa amekuja Nyayo Stadium. So kuna raya zilitoka because madingo wanatokanga mbele.
Joseph Hill. Yeah.
And then sasa wanaanza kungojea watu kwa road wakipita. So kuna kamteremko fulani ka Nyayo kabla uingie Uhuru Highway. So walikuwa wanangoja raya hapo hivyo wanazinyonga. Sasa sisi unajua tulikuwa nyuma ya raya zingine.
Yeah.
Hizi raya zilikuwa zimetoka Kibich. Ni waras, ni wamesota lakini si waizi.
Yeah, yeah.
So wako mtajaribu kugusa bwana, ni urasta gani hii?
Yeah.
Tukaona wacha tuwafuate. Raya moja sasa ikaanza kuongoza. Hii sio urasta bwana. Nini unanyonga watu na mmetoka so? Hizo raya zikaona ni kaa jokes jo.
Yeah.
Sasa hizo raya wale watu walikuwa wanakuja nyuma wakaanza kuokota mawe.
Yeah. Ili Babylon yepe.
You guys, iliteremka Baricho Road you guy na Babylon sana.
Yeah.
So now imagine hiyo show ilikuwa mchana. Na hii ya Rich niko show itakuwa usiku.
Oh. Yeah, yeah.
Na hiyo ilikuwa mchana, hiyo na show.
Insecurity.
Culture ilikuwa wapiga show ya mchana.
So, Sean mangapi?
2500.
Yeah, you guy.
Early bird.
Yeah, yeah. Alafu kwa gate?
Aliba.
Chocheki.
Yeah, 'cause you guys siku hizi reggae na haipendwi na wale watu walikuwa wanapenda reggae kitambo. Yeah. Unajua kitambo reggae ilikuwa inapendwa na watu hohehahe. Yeah, you guys this time there's no hohehahe you guys. Ni raya ziko na kakitu ndio zinapenda reggae. So, 'cause unachiketa MCing pale unapata ni
Yeah, yeah, definitely.
Get will be 3,000.
yeah.
VIP 7,000.
Yeah.
VIP it's 9,000 you get.
Damn.
VVIP.
Yeah. Mi jo siko ubaya.
Okay.
Mi kama mnanipatia tiketi ya reggae Kenya, kama si VVIP ama backstage access taki. Yeah.
Ayuga kitu fani ni hapa katikati ya nini, even during the concert itself ni safe.
Yeah.
Shida inakuanga kutoka.
Kutoka. Yeah.
Yeah, mostly la kuingia unaingia tu sawa. Shida ni kutoka. Yeah. So as long as umeamua hiyo siku huko accessible you guy.
Yeah. Tulikuwa tumeenda Egyptian na coaches na domain.
Like Yeah.
Sijaisahau. Alikuwa ni Chris Darling.
Yeah. Ilikuwa Jamhuri.
Alikuwa Jamhuri Grounds, you guy.
Si tulie pia mimi nilikuwa hapo you guy.
Pia mimi nakumbuka.
Yeah.
Si alikuwa anapiga kwa DS.
You guy it smelled. You.
Yes, Njoroge hapo kwa hizo speakers zake hapo.
Yeah.
Nakumbuka hiyo show vizuri sana.
Na the fact that we were, tulikuwa tuna media, one of the media sponsors, eh? Tulikuwa na VIP tickets.
Yeah.
You guys, VIP nilipata raya za kawaida.
Halafu hiyo siku kulikuwa na nini? Kulikuwa na mvua ya rasarasa ama mimi si ndio?
Yeah, kulikuwa rasarasa, you guys.
Yeah, mvua ya rasarasa unajua inaharibu starehe, you guy.
Ah, kabisa kabisa.
So I think was but nakumbuka like kulikuwa na hiyo, alafu pia kulikuwa na insecurity, you guy. Yeah, that dose of insecurity. Yeah, lakini ile sijaisahau ni ile mi na wewe, you guy.
You get
Ah, ile akasa ilikuwa Don Carlos.
Ilikuwa kwa Don Carlos. Ile place niliona Mathare ikihepa ati there is insecurity.
Rapture alitoka kwa van. Alitoka kwa van akasema ati
Hata tulikuwa tunaenda kutafuta maji, alikuwa tunaenda kutafuta.
Yeah.
alisema ati hii lazima culture limcheki. Ah, nani?
Don Carlos.
Don limcheki.
Yeah.
Akatoka kwa van.
Yeah.
Ikakumaliza 5 minutes.
Rudi karudi.
Fungua mlango nani?
Ikeja kitu fulani ni this is a Mathare resident. Ikiwa na Mathare resident is saying there is insecurity.
Eh?
Yeah, you guys, yeah.
Kuna raya moja ambayo ilikuwa dere kwa hiyo van.
Yeah.
Huo ndiye alifika mpaka huko mbele
Yeah.
Yeah.
because tulikuwa tumemtuma maji.
Yeah.
I think ilikuwa mimi na chief. Hiyo raya ilikuwa ni raya yenyu you guys.
Yeah, yeah.
Ni raya kutoka Kisumu. So ilirudi ikasema sikumbuki jina yake.
Sijui iko inaitwa this ama nani.
Tukaiuliza umepata maji? Akasema ile kitu iko huko ni bangi tu.
Ni bangi tu.
Ile kitu iko huko hata wananiuliza kama nataka bangi ni kitu.
Yeah.
Karudi jo, akaingia kwa gari.
Insecurity ya gwan.
Insecurity ya gwani you guy.